Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ni very exclusive. Hii bwana inamuhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy kwa kitu ambacho amekifanya. Ni kwamba tunafahamu kwamba bwana, mziki ni chanzo cha revenue kwa watu wengi, ukiachana na wanamziki wenyewe, lakini mziki huwa ni chanzo cha kipato kwa vijana tofauti tofauti, hususan sasa hivi ukiangalia katika game ya Bongo Flava bwana, tunaona kwamba mziki umekuwa ni chanzo cha pesa au kipato kwa watu wengi kama vile maproducer, ma video producer, audio na video producer nazungumzia, ma DJ, waandaaji wa matamasha, lakini pia vile vile wanatengeneza fedha mpaka kwa watu ambao wana brandi tofauti tofauti ambao wanajitokezaga kuwa kama wadhamini. Kwa mfano unakuta msanii anapata endorsement deal kutoka kampuni fulani na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile kuna watu kama vile mafotografa na wengine wengi. So tasnia ya mziki ni moja kati ya sekta ambayo ni muhimu sana na inasaidia watu wengi, inagusa watu wengi sana. Hata sisi waandishi wa habari bwana, tunatengeneza pesa na tunajipatia pia vile vile kipato kupitia tasnia hiyo hiyo ya mziki. Kwa mfano kama hapa Drama TZ tuna cover sana matukio na vitu vingine kibao kama vile visa story ambazo zinawahusu pia wasanii. So zote hizi inaonyesha jinsi gani mziki umekuwa na mchango mkubwa sana kwa watu wengi. Na kuthibitisha hilo basi ni kwamba tunataka tuzungumzie hii issue ambayo ameamua kuifanya mtu mzima Konde Boy Harmonize bwana, ameamua kuajiri vijana wasiopungua 3,000 hapa. Ni watu wengi bwana. Ameajiri watu wengi kwa ajili tu ya kukamilisha mchakato mzima wa hii event ya ambayo inakwenda kutokea mwezi huu hapa mnamo tarehe 29 pale Uhuru Stadium. Hii bwana ni Afro East Carnival ambao huu bwana utakuwa ni msimu wa pili ambapo yeye mwenyewe Harmonize bwana ameisha announce bwana kwa muda mrefu sana, na hata juzi tu hapa tulikuletea ile press conference ambayo aliifanya kuhusiana na kuzungumzia swala hili la Afro East Carnival msimu wa pili. Msimu wa kwanza ulifanyika pale Tabata jijini Dar es Salaam, Tabata shule, na msimu huu wa pili bwana utafanyika pale Uhuru Stadium. So tunafahamu kwamba kwa jinsi mwenyewe Harmonize huwaga anajipanga, huwaga maandalizi yake yanakuwaga ni babu kubwa. Kama siku ile Tabata, tunafahamu Tabata kwamba hali ya usalama, watu wengi sana walikuwa na wasiwasi na issue ya hali ya usalama, lakini haikuwa tatizo. Harmonize bwana aliwaajiri watu wengi sana pale kwa ajili ya security, ukiachana mabouncer wake, lakini pia vile vile pale kulikuwa kuna polisi walikuwepo pale, kulikuwa kuna vijana wale wa ulinzi shirikishi walikuwepo, wagambo na vitu vingine kama hivyo. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba kuna kupo na ulinzi wa kutosha mpaka tukio lile likawa limefanikiwa kwa 100% bila kuwepo kwa maafa yoyote yale ambayo yalijitokeza. So kwa upande wa this time around ni kwamba tumepita katika, kuna mpaka page ambayo imeshaandaliwa kwa ajili ya Afro East Carnival ambapo bwana wameandika, wameweka post kuhusiana na hilo swala ambapo yeye mwenyewe Harmonize alielezea, lakini pia vile vile wenyewe nao pia walikuja huku wakaweka pale kwamba siku ya Dar es Salaam itakuwa ni siku ya tarehe 29 kwa sababu Nairobi imeshafanyika tarehe 30 April, Mombasa Idi Mosi, Burundi tarehe 15 inakuja very soon, and then Dar es Salaam tarehe 29, afu baada hapo ataenda Uganda tarehe 6 June, Rwanda tarehe 18 na London tarehe 30 June. So kwa issue ya Afro East Carnival ya pale Tabata ameandika kabisa hapa Harmonize kwamba very happy to announce Afro East Carnival Dar es Salaam at Uhuru Stadium tarehe 29 May 2022. Are you guys ready? Yani ana furaha kubwa sana kutangaza kwamba kutakuwepo na Afro East Carnival Dar es Salaam mnamo tarehe 29 mwezi Mei mwaka huu 2022. Je, mko tayari? Tembeleeni page yetu kwa ajili ya habari zaidi. So hiyo ndio issue ambayo ameizungumza, lakini pia vile vile kupitia hata Insta story yake yeye mwenyewe Harmonize bwana, tunashuhudia kama unavyoona hapo maandalizi yamekuwa ni makubwa, na kitu ambacho nimezungumza sana ni kwamba Harmonize bwana amekuwa ni mtu ambaye siku hizi anafanya sana mazoezi kwa ajili ya kupunguza mwili, na of course mwili wake sasa hivi uko kwenye shape, amekata wese lote, yani ile nambi imeondoka, sasa hivi ana six pack na vitu vingine kama hivyo, na amekuwa mwepesi sasa hivi hata akivaa nguo zinakaa vizuri zaidi, tofauti na hapo awali alikuwa akivaa anaonekana na kitambi kama faza fulani, lakini sasa hivi anaonekana kijana. Na kufuatia hilo basi ni kwamba Harmonize pia vile vile ameamua afanye, ukiachana mazoezi ya mwili, Minondo na vitu vingine kama hivyo. Anafanya pia mazoezi ya kucheza, kitu ambacho kitaleta revolution. Huo ndo ukweli, ni kwamba kwa jinsi afya ya Harmonize sasa hivi ilivyo na ukiangalia mazoezi anayoyafanya ya kucheza, hii italeta revolution katika mziki wake, yani utaleta mabadiliko makubwa sana katika mziki wake Harmonize. Na hizi issue ambazo tunaziona sasa hivi, jamaa amekuwa akifanya sana mazoezi ya kucheza bwana, tunaona kwamba ana style mpya, maana walikuwa upande wa pili walikuwa wanazungumzia sana issue ya style za Harmonize kwamba zinajirudia na style chache ambazo amezikariri, lakini this time around tukipita katika Insta story yake hapo, kama unavyoona Harmonize bwana anakuja na style mpya kabisa, lakini yote hayo ni maandalizi kwa ajili ya Afro East Carnival ambayo itafanyika pale tarehe 29 pale Uhuru Stadium. So itakuwa ni tukio kubwa la kihistoria kuhusiana na hii issue. Hili bwana litakuwa ni balaa moja zito sana. Bwana tunaona hapo Harmonize bwana ameajiri pia vijana wengi mno, madancers hapo nadhani wanafika kama 100 200 hivi, wote hao ni kwa ajili tu ya tukio hilo. So hiyo itakuwa ni mob. Bwana watu wanasemaga kwamba msanii huwaga anapandaga stejini na crew, lakini kwa jinsi pale ni Uhuru Stadium, bwana, ule ni uwanja mkubwa tu wa mpira, na ni uwanja ambao ni upo round. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo hatujaona bado setup, hatujajua kwamba setup ya jukwaa itakuwaje, lakini kwa hii issue ya madansa kuwa wengi hivi, hii inaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri mambo yatakuwa ni moto, patakuwa hapatoshi. Maana tofauti kidogo na Tabata pale huwezi ukaweka madansa wengi hivi kwa sababu jukwaa lilikuwa kubwa kiasi hicho. So kwa pale Uhuru bwana, jukwaa ni kubwa kweli kweli. Kwa pale Uhuru jukwaa ni kubwa kupitiliza, na hiyo inaonyesha kabisa kwamba mambo pale yatakuwa ni moto. Kutokana na hii mob ya hawa madancers walivyokuwa wengi kiasi hiki, basi obviously inaonyesha kabisa kwamba hata maandalizi ya hilo jukwaa yatakuwa ni ya kipekee, ya tofauti kabisa na vile ambavyo tumeshazoea show nyingine za Harmonize. So Harmonize bwana ameajiri madansa wengi sana, na ni kitu ambacho kimekuwa very impressive na kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana wawe excited kusubiria show hiyo ya Uhuru, na amekuwa akijituma kweli kweli katika zile dancing moves, style mpya mpya na vitu vingine kama hivyo. So watu wengi sana wamekuwa wakisubiria kwa hamu kuona nini ambacho Harmonize ameamua kuwaletea Watanzania na watu tofauti tofauti kutoka Afrika Mashariki katika jukwaa hilo la Afro East Carnival mnamo tarehe hiyo 29 pale Uhuru jijini Dar es Salaam. So hivyo ndivyo vitu ambavyo vimehappen, na kama unavyoona hapo unaona kabisa moves, dance moves hizo mpya kabisa. Kuna baadhi ya moves ambazo ni mpya kabisa ambazo hazijazoeleka wala hatujawahi kumuona Harmonize akiwa anazicheza. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako kuhusiana na hilo swala, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.